Lengo ni kukuza maarifa na ujuzi utakaomwezesha mhitimu kujiajiri na kuajiriwa. Serikali kupitia Sera ya Elimu na Mafunzo ya mwaka 2014 imeweka miundo, mipango, mikakati na taratibu zitakazohakikisha upatikanaji wa elimu na mafunzo katika vyuo vya maendeleo ya wananchi, vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi stadi na vyuo vya walimu nchini. Matokeo ya utekelezaji wa sera hii ni kuwa na Mtanzania aliyeelimika na mwenye maarifa, stadi, umahiri, uwezo na mtizamo chanya ili kuweza kuchangia katika kuleta maendeleo ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika kutekeleza Sera ya Elimu na Mafunzo ya mwaka 2014 imeandaa mpango wa maendeleo katika sekta ya elimu wa mwaka 2021/22 mpaka 25/26. Mpango huo unabainisha mipango mipya ya kukidhi mahitaji ya sasa ya ujuzi na vipaumbele vya serikali pamoja na kutatua changamoto zinazozuia upatikanaji wa elimu bora yenye usawa na jumuishi katika vyuo vya maendeleo ya wananchi, vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi stadi na vyuo vya walimu nchini. Kutokana na umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi na elimu ya walimu nchini, ni muhimu kuzingatia ushiriki wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika kupata maarifa, ujuzi na mtazamo chanya, pamoja na hatua zilizochukuliwa katika kuwawezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kupata fursa za elimu. Bado pamoja na juhudi zilizochukuliwa katika kuwawezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kupata fursa ya elimu, bado wengi wanakabiliwa na changamoto za kielimu katika kufikia ndoto zao. Baadhi ya changamoto hizo ni unyanyasaji na ukatili kwenye jamii. Hivyo jitihada za makusudi zinahitajika ili kukabiliana na changamoto hizo. Hivyo mwongozo huu umeainisha mikakati ya utekelezaji na kutoa maelekezo kwa wadau ili kuweka kipaumbele katika ulinzi na ustawi wa wanachuo. Wizara inatarajia kuwa vyuo husika, wadau wa maendeleo na washirika wa maendeleo watatumia mwongozo huu kuimarisha ulinzi na usalama ili kupunguza vitendo vya ukatili na unyanyasaji.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.